Dayo na Veronica wanapitia wakati mgumu sana kipindi hichi baada ya Jordan kufariki, na muda huu Jakola yuko kule kijijini, anamhitaji Dayo aweze kufika, waweze kujua namna gani ambavyo inaweza kuwa kumuhusu mtoto wake Jakola kama yeye anavyodai, kwa sababu Jakola anaamini Jordan ni mwanae. Basi Dayo alimuaga mke wake Veronica, akaanza safari ya kuelekea kule kijijini. Alipotoka nje alikutana na Bella. Anabella anamwambia, naomba tutoke wote, naomba twende huko kijijini, tutoke wote twende huko kijijini tafadhali. Dayo anamwambia Anabella, wewe hivi haumjui Dayo? Eh? Haumjui Dayo? Unajui vizuri eh? Wewe tulie hapa. Eh? Lakini Anabella aliendelea kuweka msisitizo na kumwambia Dayo, mimi nataka kwenda, nataka niende kamuone mama. Sababu siku nyingi sijamuona mama, afu wewe nikitaka tuondoke wote wewe hutaki, ama nikiomba ruhusa ya kwenda bado vile vile pia hutaki. Basi Dayo akaamua kuondoka. Wakati anaondoka Dayo akakutana na hawa watu ambao ni waombolezaji kwa ajili ya kuja kufariji Veronica na kuweza kuona mwili wa Jordan baada ya kifo chake. Kwa hiyo alipishana nao, akasalimiana nao kwa ishara na lugha ya kikwao, basi akaendelea na safari yake. Lakini punde si punde nao wakawa wamefika nyumbani kwa Dayo, wakawa wanajaribu kuendelea kuomboleza na kuongea. Kila mtu aliweza kuongea mambo yake kwa namna yake, jinsi alivyokuwa akimjua Jordan, lakini pia na kumwombea heri aweze kupata pumziko la ambalo liko salama kabisa huko peponi. Basi kila mtu alikuwa na maneno yake, machozi yaliwatoka, waliendelea kuimba nyimbo kwa imani yao. Yalikuwa mambo mengi sana. Lakini kukumbushe tu, kama hujaweza kusubscribe Kanoni TV, bonyeza alama ya subscribe, weka alama ya kengele uweze kupata taarifa zote kupitia hiyo notification bell, ambapo itakuwa inakuletea taarifa mapema kabisa. Unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu, aidha kama ni ya games ambazo tunacheza kwenye hii account yetu, lakini pia kama ni movies, story na vitu vingine ambavyo vinafanyika kila siku katika hii account. Kwa hiyo safari ilikuwa ikiendelea kuelekea huko kijijini. Kuna sehemu hapa kuna maporomoko makubwa kama ya Udzungwa. Anabella na Dayo walikuwa wakipokeana hapa ili waweze kuondoka wote. Maana sasa ilikuwa ni kama Anabella ameweka msisitizo sana. Kwa hiyo Dayo ilikuwa tu hana budi aweze kuondoka naye, na aliamua kutoka naye na kuelekea huko kijijini. Japokuwa kwa hasira sana, sababu alikuwa anajua kabisa huko anakokwenda si salama sana na inabidi aende akasolve vitu. Ilikuwa sio wakati sahihi wa kuondoka na Anabella ambaye ana ujauzito kwa wakati huu, na huo ujauzito unaonekana ni wa mzee mzima Dayo. Kwa hiyo safari ikawa ni ya kuelekea huko. Kuna sehemu walifika hapa katika milima ya huku kuelekea kwao, walikutana na mama mmoja ama mdada akiwa anatoka kisimani akiwa na chungu cha maji. Kwa hiyo aliwasalimia kikwao, wakaagana hapo, wakaelekea huko kijijini. Na baada ya kufika kijijini, Anabella alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuonekana katika kijiji. Nadhani walipishana njia kwa sababu kila mtu ana nyumbani kwao. Kwa hiyo Anabella aliamua kuelekea kwa mama, na lakini pia Dayo pia aliamua kuelekea kwa mama yake. Kwa hiyo walipofika hapa alisalimiana na hawa wananzengo, watu wa nyumbani kwao Anabella, naye akaelekea kwa mama yake. Safari ikawa ni ya haraka haraka kufika nyumbani. Na alipofika nyumbani kiukweli alipokelewa kwa maneno mazuri na mama yake. Mama yake alikuwa amemisi sana. Makumbato mengi sana, walikumbatiana yeye na mama yake na mambo yakawa yameisha kama hivyo. Kwa hiyo usikose kuangalia episode inayofuatia ambayo ni episode ya 10. Hapa hakukuwa na maneno mengi sana, zaidi ilikuwa ni action tu ambazo zilikuwa zikionekana kwenye hii episode ya 9. Kwa hiyo tukutane katika episode ya 10 uweze kujua nini kilijiri baada ya hii. Asante.